Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Na kweli leo hii Bongo imeshangazwa na huyu mtu ambaye kutokana tu na watu kumfananisha kwamba amefanana na Harmonize ameamua kujipa jina la Konde Smell. Na ni kweli mara tu baada ya kumfuatilia sehemu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii nimepata kugundua kuna baadhi ya vitu ambavyo anashabiana ama vinafanana fanana na Harmonize. Hapo ndipo atakapojiuliza, je, yule Harmorapa yuko wapi? Of course Harmorapa yupo, na yule ndo mtu wa kwanza kabisa kufananishwa na Harmonize. Kipindi kile Harmonize hata bado hajawa mkubwa kiasi hiki ambacho yuko leo hii. Lakini leo hii kufumba na kufumbua ameibuka huyu jamaa kutoka huko Iringa, licha ya kwamba ni mtu ambaye anafanya biashara zake za kawaida tu kuuza mitumba pale Kariakoo, lakini watu wamekuwa wakimfananisha sana na Harmonize. Na ndipo sa kuwauliza wazazi wake ama kumuuliza mama yake kwamba yeye baba yake yuko wapi, kwa sababu anadai kwamba ni mtu ambaye amekulia tu katika malezi ya mama bila kumjua baba yake. Yeye mwenyewe kwa madai yake anasema kwamba ati si kwamba ni pacha tu ama si kwamba amefanana naye tu kama ambavyo wengine wanakuwa wamefanana na watu pasi na kuwa na undugu wowote ule ama ujamaa ama urafiki. Unajua inatokeaga tu, yani unapita huko mtu anakufananisha na mtu fulani, na wengine wanadiriki kabisa hata kukuita jina la yule mtu mpaka unashangaa, oh sorry, nimekufananisha. Tumeshuhudia mastaa kadha wa kadha wakifananishwa na watu. Mfano wa Hamisa Mobetto, kuna yule binti ambaye amefanana naye kweli kweli, japokuwa watu wanasema kwa urembo yule binti ambaye amefananishwa naye amemzidi Hamisa Mobetto. Kuna yule mwanamke mwingine ama mdada mwingine ambaye alifananishwa na Zari. Kuna juzi kati hapa alitokea binti ambaye anafanana na Faima, naye akaenda mbali zaidi akapendwa na Rayvanny na kufanya naye wimbo. Yes, akawa video vixen kwenye wimbo fulani hivi, naye alitrend kweli kweli kusema kwamba amefanana na Faima. Wengi sana, Diamond Platnumz tayari ana pacha wake wengi, na huwa inatokea mtu ukishafananishwa tu na star fulani, basi utatamani kweli kuonekana kama yeye, kama ni mavazi, kama mashauzi, yani kila kitu utatamani kuwa vile. Na kuna kaustar fulani hivi unakapata ghafla, ama maarufu fulani hivi unakuja kuupata ghafla. Sema tu ukichezea vibaya nafasi, unaanza kusahaulika ndani ya dakika hiyo moja tu. Ila ukichezea vizuri hiyo nafasi, basi unaweza ukatengeneza jina, unaweza ukatengeneza pesa, unaweza ukafanya mambo mengi sana kupitia hiko ambacho watu wanakidai ama kukidhani. Huyu hapa anajiita Konde Smell. Yes, anajiita Konde Smell. Sasa hivi ni mtu ambaye ana trend sana sana huko mitandaoni mara tu baada ya kufananishwa na Konde. Naye pia amekuwa akionekana kwenye interview mbalimbali. Jamaa, jamani, ama kweli duniani ni wawili wawili. Ukimtazama kwa mbali ni kama Konde, ufupi wake, lakini pia naye ameanza kunyoa kama Konde. Kuna cheni fulani hivi ambayo ameanza kuivaa shingoni mwake, ni ile ile ambayo anapendelea kuivaa Konde. Miwani hata kutembea. Sema watu mara ya kwanza walivyomuona akamwambia, jamaa, ni kweli unafanana na Konde, ila tu unaharibu hapo kwenye kitambi, kwa sababu mwenzako siku hizi anaenda gym, hana kitambi kabisa wala manyema uzembe. Jamaa baada ya kusikia hivyo, naye ameanza kwenda gym, anakwambia. Kwa sasa hivi anatoa kile kitambi. Dhumuni na lengo ni kufanana vile vile na Harmonize, kwa sababu hata yeye pia anaimba na ana nyimbo zake kadha wa kadha ambazo ziko YouTube, lakini pia anaimba nyimbo za Harmonize na hata kukohoa. Unafahamu Harmonize siku hizi ana swaga mpya ya kukohoa, ana kaswaga fulani hivi ka kukohoa. Akitaka kuanza nyimbo basi saintuni yake kama vile Alikiba anavyoanzaga na ile ayo, yeye yake sasa ni ya kukohoa, anaanza kwa kukohoa. Na huyo jamaa ukimsikia akikohoa kama Harmonize ni kama yeye kabisa. Yaani unafahamu unapoambiwa duniani wawili wawili, basi hii ndio maana yake. Huyo katika mahojiano yake nimejaribu kumsikiliza, anakuambia kwamba yeye hamjui baba yake, ila kuna siku alimuuliza mama yake kwamba baba yangu mimi yuko wapi, ndipo mama yake akaanza kumpa historia yake mpaka yeye kupata ujauzito. Yaani kwa maana ya kwamba mama huyu anamwambia kuna kipindi kule Iringa, kwa sababu yeye ni mzao wa Iringa, ina maana mama yake ni mtu wa Iringa. Sema tu ndo hivyo, katika harakati za kukua na kuanza kutafuta akajikuta mtoto amekuja Dar na kufanya biashara kadha wa kadha. Kwa sasa yuko Kariakoo anauza mitumba. Anakwambia siku moja alimuuliza mama yake kwamba baba yangu yuko wapi, ndo akaanza kumwambia kwamba kuna kipindi huku Iringa maisha yalikuwa magumu, kwa hiyo ikambidi aende kule Lindi. Alipoenda kule Lindi katika shughuli kadha wa kadha alizokuwa anajishughulisha ili mradi aweze kupata Kipato, ndipo akakutana na huyo baba sasa, ambapo huyu Konde Smela anadai kwamba huyo baba ni baba wa Harmonize, kwa sababu unafahamu Harmonize kwao ni kule Mtwara na Njilinji, bana, wanaishi kule Mtwara, ndio maana ni wa Makonde. Sasa kitendo cha mama yake kupewa mimba akiwa maeneo ya Lindi kwake inamuaminisha kwamba huenda hiyo mimba mama yake alipewa na baba wa Harmonize. Kwa hiyo yeye Harmonize anamchukulia kama kaka yake hivi kwamba wamezaliwa wote baba mmoja. Kwa akapewa mimba, alivyopewa mimba akarudi zake Lindi. Sasa sielewi kama baba alikataa mimba, yeye akaamua kurudi zake Iringa, ama ni vipi alivyorejea Iringa kule ndo akajifungua ama akamzaa huyu mtoto ambaye yeye anafikiria kabisa kwamba huenda kufanana kwake kwa Harmonize, huenda huyu mama yake alipewa mimba na baba Harmonize. Sasa anasema mama yake hajamueleza vizuri namna ilivyo kwamba ni kweli au la, lakini yeye ndicho anachokidai. Anakuambia anampenda Harmonize na anatamani kila kitu anachokifanya kiwe kinafanana na Harmonize. Bado Harmonize mpaka sasa hajazungumza chochote kuhusiana na haya yanayoendelea, lakini ndo hivyo, huyu jamaa sasa hivi ana trend kweli kweli, anaonekana katika video mbalimbali, Instagram page yake inazidi kukua, lakini ndo hivyo, wengi sana wamemrushia mapovu na kusema kwamba kwani vile kuambiwa tu kwamba umefanana na mtu fulani ndio lazima basi na wewe ujiweke kama mtu fulani, kwa sababu huyu amebadilisha hadi miondoko, yani vile ambavyo alikuwa zamani ni swaga kabisa, anajaribu kuziga kama yule yule ambaye alisadiki kwamba anafanana na Diamond Platnumz, na hata sasa hivi ukimtazama ni kweli anajaribu kutokea vile vile, yani kwamba kwa mfano Diamond Platnumz leo ametokea hivi, naye atajitahidi kupata ile ile nguo hata kama ni feki, ili mradi tu iweze kufanana kama na yeye Diamond Platnumz kwa wakati huo ama kwa wakati uliopo. Na ndipo hata huyo ambaye anajiita Konde Smela kwa kujipa jina hilo kutokana tu na vile anavyofananishwa na Konde, ili asiwe mbali sana yule Konde Gang, huyo aitwa Konde Smela, amenyoa kama Harmonize, ana cheni kama ya Harmonize, anatembea anabeba kipochi chake hapo kifuani kama Harmonize, kila kitu ni kama Harmonize, kasoro tu sauti ndiyo hazijafanana. Huyu anasema kwamba eti analazimishwa kufanana naye, maana hadi staili ya nywele ameanza kuiga. Huyu hapa anasema watu wa Mtwara wanafanana sana. Mwingine akakomment akasema kifupi nyundo nchumali. Mwingine akasema da, haya maisha bana. Wengine wakasema mbona huyu kama hajiamini hivi? Yes, huyu anasema kufanana kafanana, ila atawahi kupotea kwa sababu kamuiga Hamo kila kitu. Yaani kwamba ni kweli wamefanana, lakini sasa ndio hivyo, inakuwaje unamuiga mtu kila kitu? We ni sawa, umeshajua umefanana mtu fulani, basi tulia tu, sio lazima basi kila kitu swaga zake uweze kuziiga na ishu nyingine kama hizo. Basi ndo hivyo bana, hii ndo kitu ambacho ina trendi sana huko. Wengine wanasema maisha yamekuwa magumu sana, yaani vijana wa hovyo wanafanana na mtu anafanya fursa, yaani kwamba kufanana tu na star basi kwako unaifanya kuwa ni fursa. Kwa kwake anaona kama tu ni vijana wa hovyo. Lakini wengine huko anasema tusiwakosee wazazi wetu kiasi hiki, kisa tu umaarufu. Utakuta kama huyu wazazi wake wote wapo na anawafahamu, ila hapa anawaibisha kisa tu umaarufu binafsi. Sijapenda. Kwa watu wanasema jamaa hiyo historia yake ameidanganya, ili mradi tu aonekane kama ni kweli ana viashiria vya undugu na Harmonize, kwa sababu akisema kwamba yeye ni mtu wa Iringa alafu Harmonize ni mtu wa Mtwara, hapo kidogo anaenda kuupoteza ule uhalisia. Kwa bora tu aseme kwamba mama alipewa mimba alipokuwa Lindi. Sema tu ndo hivyo alivyopewa mimba akarudi Iringa, Iringa ndo kwao, ila mimba aliipata Lindi. Alipewa na baba Harmonize, hapo ndo utajua ujui ama utajua namna ya kujiongeza. Watu wanasema jamaa ameongopa. Wazazi wake wote wako Iringa ama ni wapi wanaowafahamu wanasema hivyo. Anyway, tuachane na yote. Pitia hizo video, pitia hizo picha, ushushe hapo comment yako niambie, je, ni kweli huyu jamaa amefanana na Harmonize? Na je, Harmorapa yeye tumweke kundi gani? Maana kuna kipindi watu wengi sana walianza kumshabikia Harmorapa, na hata Harmorapa pia alijiita Harmorapa ama alipata umaarufu mkubwa sana mara baada ya kufananishwa na msanii huyu Harmonize. Leo hii amekuja huyu mwingine. Kati ya Harmorapa na huyu Konde Smela, ni nani amefanana na Harmonize zaidi? Achilia komenti yako hapo. Lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.